Yaani unaona venye nimefinya hivyo hivi tayari nishaanza kurekodi.
Ushaanza?
Nishaanza.
Eh. Haya, poa sana.
Mambo, uko poa?
Niko poa.
We ni msafi.
Ehe.
Kwani we ni msafi sana.
Thank you.
Huwa mko wasafi hivi?
Siko wasafi hivi.
Ama inategemea na individual?
Yeah.
Inategemea na mtu binafsi.
Na bit mtu binafsi.
Kwa sababu naona we ni msafi kila kitu. Mpaka unavaa tu sandals. Jamani.
Lazima unajua kuwa msafi. Uchafu unajua ni kitu ingine, si kitu poa sana.
Si ndio? Magereza jamani siku hizi yamebadilika. Yamebadilika jamani.
Kweli.
True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na melodysinzore.
Msikilizaji, tayari nimeanza makala ya True Story katika gereza hili la wanaume Industrial Area Maximum Prison and Allocation.
Prison and Allocation, yeah.
Ina maana kwamba kuna wale ambao wanaletwa hapa baada ya kutolewa hukumu, alafu wanapelekwa kwa magereza tofauti.
Ya, kutolewa huku, Kwa magereza tofauti, yeah.
Asante. Haya basi tusikie kutoka kwa ndugu yangu ambaye atatujuza ni lipi alilofanya lilompelekea kuja hapa na tuweze kujifunza kwake. Karibu kwa makala ya leo. Mie ni melodysinzore. Hello, waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Justus Omondi Ouma.
JOO.
Yeah, JOO.
JOO. Justus Omondi Ouma.
Yeah.
Home ni wapi?
Home ni Kisumu.
Aha.
Yeah.
Na umegrow ya Kisumu ama Nairobi?
Nimegrow huko Nairobi.
Okay. Kisumu nani yuko?
Kisumu kuna mamangu yuko, kuna babangu yuko.
Na ndugu zako na dada zako?
Ndugu zangu, dada zangu wako hapa Nairobi.
Wako Nairobi.
Yeah.
Nairobi mtaa gani?
Nairobi hapa Huruma.
Huruma.
Yeah.
Okay. Life ilikuwaje ku grow up Huruma?
Though life ilikuwa ngumu, kung'ang'ana tu. Ya, kutafuta nini? Life ya kuhustle yani.
Life ya kuhustle.
Yeah.
Father na mother walikuwa wanaishi hapa Huruma ama Kisumu?
Walikuwa wanaishi hapa Huruma, wakati job iliisha wakarudi Kisumu nyumbani.
Job gani walikuwa wanafanya?
Okay, mamangu alikuwa anafanya hii kazi ya inaitwaje? Hao mama wa kanisa wanaitwa vipi?
Inategemea mama assembly, shamazi ama alikuwa ni kiongozi kanisani?
Yeah. Kiongozi kanisani.
Ah, nice.
Yeah.
Kanisa lipi?
Catholic.
Oh, alikuwa Catholic.
Yeah.
Asante. Na dadi?
Dadi alikuwa tu anafanya pale industrial area. Yeah.
Maisha ya kuhustle tu.
Maisha ya kuhustle tu.
Una ndugu wangapi na dada wangapi?
Niko na mandugu wawili.
Okay.
Yeah.
Kwa mko watatu.
Tuko watatu.
Masomo?
Masomo nimefika class 8.
Ila unakaa mjanja wa mjini?
Nilikuwa mjanja mjini kung'ang'ana maisha tu yani, najua ukianza kutafuta ukiwa mdogo lazima ukuwe mjanja. Kweli.
Oh.
True Story.
So maisha ndio huyo, umekuwa ukiendelea ukiendelea ukiendelea.
Nilikuwa nikiendelea na maisha hivyo hivyo, nikakuja nikaoa.
Ukaja ukaoa.
Ni kweli.
Okay, ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa wakati nilipooa nilikuwa na 21 years.
21 years.
Yeah, tumekaa na yeye sasa hivi tuna watoto wawili.
Watoto wawili?
Yeah.
Heko.
Yeah.
Heko sana. Yuko wapi?
Yuko hapo pale Huruma tu.
Umemwacha Huruma?
Yeah.
Okay. So ndio huyo wewe tayari wewe ni mtu mzima, una hustle, uko na familia yako, kwa hivyo una hustle some more.
Yeah.
Na uko na watoto wawili.
Niko na watoto wawili.
First born ako how old?
First born ako 2 years.
Na second born?
Second born ako sasa na miezi 8.
Hey, uchelewi jamani. Una bidii. Heko sana. Wale ni watoto wadogo.
Ni kweli.
Wamebaki na mama yao nyumbani. Na wewe ninakupata gerezani.
Ni kweli.
Kitu gani kilifanyika?
Okay, mimi ni mwendeshaji pikipiki pale Huruma. So bado hii bangi mimi nauza bangi.
Ulikuwa unauza bangi?
Yeah.
Okay.
Nilikuwa supplier.
Wewe ulikuwa supplier wa bangi?
Nilikuwa supplier wa bangi. Nilikuwa na supply pale Parklands, Diamond 2. Hapo karibu na Aga Khan. So wakati nilifika hiyo siku, nilipofika pale nikashtukia nimeshikwa. Mtu aliniseti. Niliponishika sasa makosa ilikuwa ni bangi. Yeah.
So wewe ulishikwa na kosa la kuuza bangi?
Za kuuza bangi.
Na walikupata na bangi yako mkononi?
Walinipata na hizo bangi ndani ya begi.
Unasema walikupata nazo?
Walinipata nazo.
Kwa hiyo zilikuwa nyingi?
Zilikuwa nyingi. Zilikuwa karibu bangi 3,000.
What?
Yeah.
Misokoto 3,000?
3,000, yeah.
Hizo ni nyingi sana wajua.
Sana. Nilikuwa nazisupply.
Ya Rabbi. Jamani, wewe ndio ulikuwa pedi pedi.
Nilikuwa pedi mwenyewe.
Nasikia unaitwa pedi.
Yeah, naitwa pedi.
Ndio wewe sasa.
Kweli.
Ulikuwa unampelekea nani kule mtu?
Nilikuwa kuna muhindi zichukua.
Aha.
Yeah.
So ulikuwa unampelekea?
Nilikuwa nampelekea.
Sasa wewe ulikuwa retailer ama wholesaler? Like unaweza ukauza msokoto mmoja?
Mmoja mmoja anaweza uza nikiwa mtaani. Lakini nikiitishwa napeleka hizo nyingi.
Oh, kwa hivyo ulikuwa wholesaler come retailer.
Yeah.
Pale mtaani unaweza mpa mtu mmoja mmoja.
Na mmoja mmoja.
Lakini mteja wako ambaye pia ni supplier.
Supplier pia nampelekea, akiniitisha nampelekea.
Mwenyewe ulikuwa unazitoa wapi?
Nilikuwa nazitoa pale Korokocho. Kuna jamaa wangu yuko pale waziuza. Yeah.
Kwa muda gani umefanya biashara ya kuuza bangi?
Kwa hiyo muda nimefanya kwa muda wa miezi 6 sasa hivi.
Umefanya miezi 6?
Peke yake.
Na pikipiki umeendesha kwa muda gani?
Pikipiki nimeendesha kwa muda wa mwaka moja.
Sasa sijui gani ilikuwa main?
Main ilikuwa ya bangi.
Jamani.
Yeah.
Main ilikuwa ya bangi.
Yeah.
Boda ni side hustle kidogo tu.
Boda ni side hustle.
Alafu ikusaidie kuzidrop.
Yeah. Kweli.
So kisa hicho cha kushikwa kilikuwaje? Tupe ile story sasa.
Okay, nilipofika pale kwa gate nilishtukia askari ametokea huko amevalia civilian. Akanisalimia mara ya kwanza. Akaniuliza kwenye begi umebeba nini? Nikamwambia ni vitu vyangu. Nikamdanganya ni documents. Akaniambia nakushuku. Nikashtukia ameshika bagi nyuma. Akaniambia nataka kujua nini iko hapa. Wakati alipofungua akapata hizo misokoto 3,000.
3,000.
Tatu.
Hizo ni nyingi.
Yeah. Sasa wakati tulianza kuongea na yeye, nilijaribu kumwambia acha tuongee tuelewane nikulipe. Tu hii kesi tumalizie hapa, akakataa. Akaniambia tuendelee kesi iende mbele.
Alikuwa ni askari mmoja?
Alikuwa mmoja. Sasa wakati aliponifikisha pale Uhuru Market, nikapatana na wengine, kakuwa tuende police station. Parklands.
Parklands.
Yeah. Ndio wakanipeleka kotini Kibera. Nikachajiwa na hiyo makosa ya bangi.
Ulikubali from the word go?
Sikukubali, tuna ile kitu inaitwa pre-bargaining, nilibargain. So tuka pre-bargain na prosecutor, akaniambia nitakufunga kwa muda wa mwaka moja.
True Story.
Nikamwambia ni sawa. Hakunipa fine. Mwaka mmoja ndani.
Kavu.
Kavu. Sasa nimebakisha miezi 3 Nitoke.
utoke. Bangi kama zile ulizokuwa unaenda kuuza zile misokoto 3,000.
Yeah.
Ulikuwa utengeneze pesa ngapi?
Misokoto 3,000 hapo singekosa 25,000. Hiyo ni faida tu yangu tu hapo.
Lakini unajua kuuza bangi si halali. Haifai.
Haifai.
Na pia hata kutumia bangi hapa nchini si halali, haifai.
Haifai.
Ulikuwa unafanya tu?
Nilikuwa nafanya tu ile mapato, unajua. Kazi Kenya siku hizi hakuna kazi. Ukienda kutafuta kazi ngumu, huwezi pata kazi kiurahisi.
Wakati unamjuza mke wako kwamba umeshikwa, mwenyewe ana watoto wawili wadogo, miaka 2 na miezi 8. Hao wote bado ni wadogo sana. Alichukua vipi habari zenyewe?
Alichukulia hivyo tu, pia aliona sasa hakuna venye atafanya. Akachukulia hivyo tu, akakubaliana na matokeo.
Huwa mnaongea?
Huwa anakuja hata kuniona hapa. Yeah.
Anasubiri urudi nyumbani.
Anakuja every Sunday, anasubiri nirudi nyumbani.
Every Sunday.
Yeah.
Maisha yamekuwa vipi hapa gerezani?
Maisha ni ngumu.
Na ilikuwa ndo mara ya kwanza unashikwa?
Mara yangu ya kwanza kuletwa magerezani. Sijawahi shikwa tena. Funzo langu kubwa ni venye nimekaa hapa ndani, zile cases nimeona na kila kitu hapa ndani gereza, in short, magerezani si pahali pa kukaa. Mtu asitamani kuja huku hata kidogo.
Sio.
Tumeziona kesi mbaya mbaya.
Jamani.
Hata sasa hii nikisikia ati mtu ananitafuta na kesi kama robbery, kesi kama defilement, mali niko labda nitatoroka. Siwezi kubali wanipate.
Mbona?
Hiyo kesi inafunga mtu miaka.
Jamani.
Inafunga mtu hadi condemn kwenda kuuawa.
Pikipiki iko wapi?
Pikipiki iko mtaani inafanya kazi.
Oh, inafanya kazi?
Na best yangu. Pesa nampa mama watoto.
Oh. Kwa hivyo ukirudi nje uko na pa kuanzia.
Niko na pa kuanzia.
Asante.
Asante.
Asante sana JOO.
Yeah, thank you.
Ulisema ni
Justus Omondi Ouma.
Justus Omondi Ouma.
Yeah.
Pedi kama pedi. We, jamani. Lakini ninafurahi kwamba umekuja gerezani na umejifunza.
Nimebadilika kabisa.
Na umebadilika.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Asante pia kwa kuruhusu kuongea nami.
Pia wewe.
We, msikilizaji. Huyu JOO ni msafi.
Msafi.
Asante sana kwa makala ya True Story leo hii. Asante sana kwa kutegea msikilizaji hadi wakati mwingine. Asante kwa muda wako. Mie ni Melody Sinzore.
Asante.
True Story ndani ya Jambo Kenya.